Mbunge wa jimbo la Kigamboni Faustin Ndugulile, katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita katika kuboresha sekta ya elimu, ameamua kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo kwa kuchangia mabati 660, kofia za mabati 89 na mifuko ya misumari 126 kwa ajili ya ukarabati wa shule zenye bati chakavu. Jumla ya shule 10 sekondari zikiwa ni shule 4, msingi zikiwa ni shule 6 zilizopo katika halmashauri hiyo, ambayo imegharimu kiasi cha shilingi milioni 58 ambazo zimetolewa kutoka katika mfuko wa jimbo.
Tulikuwa na zoezi la kukabidhi mabati kwa shule mbalimbali katika wilaya ya Kigamboni, mabati ambayo yamepatikana kupitia mfuko wa jimbo. Baada ya kufanya uchambuzi wa kina katika ziara zangu, nimeona kwamba sekta ya elimu ina uhitaji mkubwa sana wa maboresho. Wilaya ya Kigamboni iko karibu na ukanda wa bahari. Kwa hiyo madarasa mengi huwa mabati yanaharibika sana kutokana na chumvi chumvi na upepo wa chumvi chumvi ambao uko baharini. Katika ziara yangu nimekuta madarasa mengi hayatumiki kutokana na mabati kutoboka, ambayo inapelekea wakati wa mvua au jua kali madarasa yale kuto kutumia. Sasa kupitia mfuko wa jimbo tumeamua tununue mabati 660 ambayo yatakwenda kukarabati madarasa ambayo yalikuwa hayatumiki 25 kwa gharama ya milioni 58.9. Fedha hizi ni mfuko wa jimbo, na kwa njia ya kipekee sana napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha mfuko wa jimbo huu. Nalisema hilo kwa sababu gani? Mfuko wa jimbo mwaka jana tulikuwa tunapata milioni 35, lakini katika mwaka huu serikali ya awamu ya sita imeiongeza kutoka milioni 35 mpaka milioni 60. Kwa hiyo hili ni jambo jema na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili, na sisi na mimi kama mbunge na kamati yangu ya mfuko wa jimbo tumeamua kuelekeza hizi fedha hizi katika kuboresha elimu katika wilaya yetu ya Kigamboni na kuokoa madarasa 25 ambayo yalikuwa hayatumiki. Sasa ndani ya mwezi mmoja tutaenda kuongeza madarasa mengine 25, na kama darasa moja na wastani watoto 40, nadhani watoto zaidi ya 1000 wanaenda kupata fursa nzuri na bora za elimu katika wilaya yetu ya Kigamboni.
Kwa upande wa viongozi wa halmashauri hiyo, ikiwemo mstahiki meya, mkurugenzi na baadhi ya madiwani, walikuwa na haya ya kusema.
Ni makabidhiano ya mabati ambayo yametoka kwenye mfuko wa jimbo pale ambapo mwenyekiti wa huo mfuko ni Mheshimiwa mbunge mwenyewe Dr. Faustin Ndugulile. Sisi kama madiwani tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuelekeza hizo nguvu za hiyo fedha kwenye maeneo ya kuweza kuokoa madarasa mengi ambayo kwenye shule zetu za sekondari pamoja na msingi zimekuwa na matatizo ya kuwa na maboma ambayo mabati yanavuja. Kwa hiyo kwenye kupeleka hizo nguvu pale tumejikuta tumeokoa madarasa mengi kuliko ambavyo tungesema hata hizo fedha tuzitumie kwa ajili ya kujenga madarasa, kitu ambacho kingekuwa ni madarasa mawili, lakini sasa tunaenda kuokoa madarasa mengi. Tumepata jumla ya mabati 660 ambayo yanakwenda kujenga au kufanyiwa ukarabati madarasa yasiyopungua 25. Sasa hebu fikiria kama tungekuwa hizo fedha milioni 58 tumeenda kwenye madarasa, maana sana sana tungeishia madarasa mawili au matatu yenye milioni 20 20. Lakini katika hilo hilo tumeenda kutengeneza madarasa ya kufikia kiwango cha kutumika tena kiasi cha madarasa 25.
Na sasa kutokana na jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya, manake na ile sasa kuhakikisha kile kilichopo kinabaki katika hali nzuri na kuongeza idadi, ili tunapoongezewa ile nguvu, basi pia na kile kilichopo kinaendelea kutumika. Kwa hiyo tunakwenda kutatua kwa haraka zaidi ile changamoto ya vyumba vya madarasa. Kwa hiyo niseme tu kwamba jambo hili kwetu sisi kama watumishi wa manispaa ni faraja kubwa sana, kwa sababu tunakuwa na viongozi ambao wanakuwa na mtizamo mzuri, lakini ambao pia wanasaidia kuweka mazingira mazuri ya kiutendaji. Walimu sasa wanakwenda kupata pia mazingira mazuri ya kufanyia kazi, kwa sababu watakuwa wanafundisha katika madarasa ambayo ni mazuri, ambayo pia ni wezeshi kuhakikisha kwamba elimu tunakwenda kuitoa inakuwa ni elimu bora.
Tunakushukuru Mheshimiwa Mbunge na mkurugenzi pia kwa kuona tatizo hasa katika upande wa elimu ya msingi. Tumegawa mabati zaidi ya 600 na kitu. Na bahati nzuri sisi tulipata fursa ya kutembelea zile shule physically na tukaziona shule kama Kisarawe 2 sekondari, shule kama ya Vijibweni, Shule kama ya Kidete ambazo zipo katika upo wa bahari, athari ya bati ni kubwa kwa sababu ya hali ya chumvi na kadhalika. Unaweza ukaenda shule ukakuta block nzima haifanye kazi, walimu wamehama, yote yanavuja. Sasa ujio wa bati hizi utaleta faraja pia na kuboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji katika shule zetu.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Ahmed Kombo, Swahili News.